Sasa hapa siwezi kuwaulizia maswali, yani haya maswali yenu nayachanganya shwafu ndo nauliza mimi kwa sababu hapa simpo wengi. Sawa sawa. Asante pia kwa wengi ambao wanaendelea kutufuatilia. Tuko na katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma, chama cha nitaka kusema chama changu.
Chauma.
Yaani sio imekujaje?
Chauma.
Katibu, nini kwa nini unachanganya watangazaji?
Unafanana kabisa na kuwa na Chauma.
Kwa nini unawachanganya watangazaji?
Yaani unafanania kabisa na Chauma. Na nitashangaa eti ukisema kwamba mpaka sasa wewe sio mwanachama wa Chauma, nitashangaa sana.
Kwa mwiko wa kazi yangu nimeambiwa ukitaka kugombea unatakiwa uache kazi.
Kugombea, unajua kuna tofauti ya kugombea na kuwa mwanachama.
Aisa katibu, tuache hiyo, sina chama. Sina chama.
Haya, shukrani.
Sina chama. Tumezungumza mambo mengi, tumezizungumza siasa za Tanzania, uelekeo wa upinzani na vyama na kwa ukubwa, kwa sababu yeye ndiye mtendaji mkuu pale Chama cha Ukombozi wa Umma. Kwa ametujibu maswali mengi na umelizika kuhusu wanakopata hela. Ametujibu hapa na amefafanua vizuri, sio wao tu na kote ambako wanapata hela. Mchungu.
Yes, sasa tutazame kidogo katika hoja ambazo mmekuwa mkizitoa kama chama kwenye majukwaa.
Ndio.
Mmekuwa mkisema kwamba kule ambapo mlipotoka wameacha misingi ya kichama, lakini ukitazama ni kwamba chama ambacho mmetoka ambacho ni Chadema kimekuwa kikiungwa mkono na wananchi. Tafsiri yenu nyinyi kama chama, kama wanasiasa, chama kuacha misingi na ukiangalia kabisa kwamba kinaungwa mkono na wananchi, tafsiri imekuwa ni ipi haswa mkifuata tathmini kama chama?
Jambo la kwanza nafikiri tuna muda mchache sana. Ningetamani kuzungumza mambo mengi ambayo ya kwenda mbele zaidi kuliko kuanza kuyazungumza ya wenzangu au ya wenzetu huko ambako tumetoka. Pengine ingeweza kuwa ni vizuri labda kama tungekuwa nao tukawa na mjadala wa pamoja, wao wapo na sisi tupo, tuanze kuzungumza kuliko kuanza kuzungumza unajua hao kuwazungumzia wao. Sasa kama ni misingi ni ya kwao. Tumeona imevurugika, sisi hatupo tena. Kama ni malengo ni ya kwao, tumeona yametoka nje ya malengo, tumetoka, ni ya kwao sasa. Sasa kuanza kwa kuwa tumeshatoka, tumeshaamua kutafuta namna nyingine ya kuendesha siasa zetu, namna nyingine ya kutekeleza fikra na maono tuliyokuwa nayo, basi tujikite kwenye kutekeleza fikra na maono tuliyokuwa nayo leo.
Kwenye Chauma.
Kwanza kuzungumza unajua kule ilikuwa vile, ilikuwa vile, sidhani kama hata Watanzania wanatamani sana kusikia hivyo. Badala yake nafikiri wangetamani sana kusikia okay, tulipo tunakwendaje mbele, tunapanga kuwafanyia nini, ili watupime haya tunayowaahidi kuwafanyia yanatekelezeka, yanatija, yana faida kwao, yatawaondolea umasikini, yatawaletea maisha bora na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nikianza unajua wale hivi wale hivi, bahati mbaya mimi sina hulka hiyo. Nafikiri hata mkiangalia record zangu za kisiasa na hata kabla ya siasa, sio mtu mwenye hulka hiyo, na ningetamani sana tujadili kama wangekuwepo wenyewe.
Tuzungumze Chauma.
Sasa tuna debate hoja zao na hoja zetu tungeweza, lakini sasa nikianza kuwazungumzia wao, mwisho wa siku ataniuliza yamekuhusu nini na ushatoka.
Ndio Haya.
Na ni kweli sasa nishatoka, yamenihusu nini?
Haya. Tuzungumze ya Chauma, mimi ninayo huko.
Tuzungumze ya Chauma. Naam.
Tuna miezi michache kuelekea uchaguzi mkuu.
Ndio.
Nafasi mbalimbali, Chama cha Mapinduzi tayari wameshajielezea kuhusu mgombea wao. Chama cha ACT Wazalendo tayari tunafahamu Dorothy ameshaweka nia kwamba atagombea urais. Chauma vipi? Tuna miezi minne tu, mpo kimya.
No, na actually sio miezi minne, kisa ni miezi isiyopungua miwili. I mean isiyozidi miwili. Lazima tuwe tuna mgombea wa urais kwa sababu bila shaka tume kwa vyovyote huwa ina utamaduni wa kuteua mwezi wa 8 na kampeni zinaanza immediately.
Zinaanza.
Kwa hiyo tupo kwenye kazi ngumu sasa ya kuendeleza utafiti wa kuona nani anaweza akapeperusha bendera ya Chauma kwenye nafasi ya urais. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana, tunaendelea nayo na ni matumaini yetu kabla ya wakati tuliojiwekea wa kumtangaza, basi bila shaka tutakuwa tumeshampata. Na ni imani yetu kwa nini inakuwa ni kazi ngumu hata kwetu, kwa sababu tunataka kuwapelekea Watanzania mtu ambaye wakimwangalia usoni, wakiangalia na sera zetu na maono yetu, wanaona namna vinavyoshabihiana.
Vinashabihiana.
Sio unampeleka mtu ambaye ukiangalia maono yenu halafu ukimwangalia na mtu anasema huyu mbona hata kujibeba yeye mwenyewe hawezi, ataweza kuyabeba haya maono? Au huyu hata kujisaidia mwenyewe hawezi, atakuja kutusaidia kweli kama taifa? Kwa hiyo ni kazi ngumu, tunaendelea kufanya utafiti, lakini tunaamini mwisho wa siku tutawaletea mtu ambaye wakimwangalia na wakiangalia maono yetu na mahitaji ya taifa kwa wakati huu, bila shaka vitu vitatu hivyo vitamatch, na itakuwa ni nafasi nzuri kwetu sisi kuaminiwa na kupigiwa kura nyingi zaidi na hatimaye kuiongoza serikali ya awamu ya 7 ya Tanzania.
Mtu sawa. Basi mimi pale Chauma ambako sasa hivi pamechachamaa Hivi kuna viongozi wengi, upo wewe, kina Kigaila, kuna magiant kwenye siasa ambao yani huwezi kusita, wanaweza kupata nafasi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Mnaweza kupokea mgombea yote kutoka nje ya Chauma ambaye atakuja, yani labda yuko njiani, labda anaweza
Tuko ili mradi tukimpima na tukaona kabisa hayo mambo matatu, kwa sababu mgombea, narudia tena, mgombea wetu lazima hayo mambo matatu. Lazima aweze kuyabeba hayo maono, watu wakimuona yeye mwenyewe, watu wakimuona wanayaona yale maono yanaweza yakabebeka.
Urais.
Lakini pia aweze kutoa tumaini la Watanzania kabisa kwamba huyu anaweza akatuvusha kwenye yale mabadiliko tunayoyataka. Kwa hiyo mgombea, maono na mahitaji ya wakati huu ya taifa ni utatu ambao tunauangalia sana katika kuamua au kuchagua nani awe mgombea wetu wa urais.
Rafiki yangu mmoja kutoka chama kimoja kikubwa cha upinzani, napenda kumuuliza hii swala kwamba kwenye chama chako ukifumba hivi macho unaiona serikali, yani unamuona rais, unamuona waziri mkuu. Sasa hivi kwa safu ambayo ipo Chauma, unawaona rais, waziri, unaiona serikali?
Nawaona kabisa. Ninawaona. Kuna watu wana uwezo mkubwa hawajawahi kuwa serikalini.
Kama
Hivi yani assuming tu labda Benson Kigaila anashindwaje kuwa waziri mkuu wa nchi?
awe rais awe
Hebu niambie, yani Benson Kigaila, hebu niondolee sifa moja kwamba Benson hawezi kuwa waziri mkuu wa nchi.
Benson Kigaila.
Hebu niambie kina Catherine Ruge, kina Devota Minja, kina Masudi Mambo hawa, kina Grace Kiwelu, Mgonja, kina Masanja, hivi kweli hawa jamani hawawezi kuwa mawaziri? Wana uwezo mkubwa sana kuliko hata mawaziri ambao tuko nao hivi sasa. Na naamini kabisa tuna uwezo kabisa wa kuiunda serikali, tena serikali ikawa serikali bora, serikali tulivu, serikali ambayo yenye kiu na shauku kubwa ya mabadiliko na sio serikali ya kimazoea.
Mnamuona rais pale Chauma pia.
Kwa hiyo
Hujataja hiyo, umetaja mawaziri tu.
Ndio.
Unamuona?
Ni swali lako la msingi la kwanza. Nimekwambia tunaendelea na utafiti wa kuona namna gani.
Yani nimesema pale kwenye mawaziri umesema unawaona mawaziri kama rais unamuona nani pale anaweza kuwa
Hata rais ana sasa nisiweze kusema kwamba namuona nani, kwa sababu kwa nafasi yangu ya mtendaji mkuu naweza nikamtaja namuona nani, kesho vichwa vyote vya habari mgombea urais Salum Mwalimu, na ikaanza kuleta sasa taharuki kubwa, manake bana na nyinyi mna namna yenu ya kuandika.
Sasa basi sasa usitusingizie. Niliona kuna mitandaoni ilikuwepo story ya Musoma Chauma watembea na ofisi yao ilikuwa ya Chadema imechukuliwa. Eti nasikia kuna mali zilikuwa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mnadai za kwenu na mnazichukua katibu.
Ndio.
Kwa nini?
Hakuna mali tuliyodai wala hakuna mali ya Chadema iliyochukuliwa.
Ile ofisi ya siku zile Musoma.
Sasa tutenganishe. Mimi ninaweza nikatoa mali yangu itumike kwa chama, siku nikitoka nabadili matumizi ya mali yangu.
Kwa hiyo ile ofisi kweli ilikuwa ya Chadema.
Sasa kama ilikuwa ya huko tulikotoka, mimi nafikiri mpaka leo angekuwa washasema. Sijui kuona wamesema, kwani wamekuja na kulalamika? Hawajafanya, hawajaitisha waandishi wa habari, hawajatoa tamko
Kuna watu wanajitoa mpaka na mali
Kwa hiyo kwa
ewa kwenye mali.
zao.
mfano kama
Na sio hiyo tu, mpaka sasa tumeshapata nyumba zaidi ya 7. Yaani watu wanajitoa tu. Mwisho juzi, siku mbili zilizopita, nimepokea simu ya mtu Dar es Salaam tumepata moja, eneo moja.
hadi za Dar es Salaam.
Lakini mimi nimepata, yaani watu wanapiga simu kabisa. Wengine walikuwa huko, wengine hawakuwa huko, wanasema bana sasa tunaamini. Tuna chama ambacho tukikiangalia tunaiona seriousness. Yaani tunaiona, unajua kuna sura fulani watu wanaiona sasa.
Ya Chauma.
Matumaini fulani watu wanayaona sasa. Kwa hiyo tunapata mpaka sasa tuna nyumba karibia takriban 7, watu wanazitoa kwamba bana tupo.
Basi
Na hizo pengine na nyingine sio kwamba zilikuwa zinatumika kwa ajili ya shughuli za kisiasa huko nyuma. Watu wanatoa.
Anatoa. Kuna kwenye mtandao.
Watu wanatoa kabisa. Ndio hicho tunachosema kwamba mtu atakuuliza na hizo nyumba mmepata wapi na hayo mafuta mnapata. Kuna watu yani wanayatamani mabadiliko kwenye nchi hii.
Kwa hiyo kuna watu wako nyuma ya Chauma
Yani kwa udi na uvumi. Sio nyuma ya Chauma tu. Kuna watu wako nyuma mabadiliko ya nchi hii.
kupitia Chauma.
Yani kupitia chama chochote ambacho atakiona kiko serious. Chauma tunashiriki uchaguzi. Seriousness yetu watu wanaiona. Commitment yetu watu wanaiona.
Na
Maono yetu watu wanayaona. Yani nyuma ya mageuzi kuna kundi kubwa la watu wanaounga mkono mageuzi. Wanachotaka waoneshe kwamba you are serious. Waoneshe kwamba commitment yako it is not questionable.
Kwa hiyo kuna watu wako nyuma ya Chauma.
Wengi, wengi, wengi.
Nachotaka nikwambie kabisa ni wengi, kama ilivyo kwenye chama kingine chochote. Kama ilivyo kwenye chama kingine chochote.
Na mwaka huu mtasimamisha wagombea kuanzia kwenye ngazi zote za
Ngazi zote. Ni matarajio yetu kwamba ngazi ya udiwani, ngazi ya uwakilishi Zanzibar, ubunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Zanzibar, rais wa Muungano. Tunatamani sana tuwe na wote. Lakini sasa kupanga ni kuchagua. Wala hatutoona aibu kusema kwamba hapa tunadhani tuache kwa sababu 1 2 3, na tutalieleza taifa kwa sababu suala hapa sio tamaa ya kwamba tunataka kila kitu, hapana. Suala hapa ni malengo na namna tunavyokipanga chama chetu kukua kuelekea kuwa chama kikubwa na kuelekea kuwa na uwezo wa kuunda serikali. Kwa hiyo tunaangalia leo, lakini pia tunaangalia miaka 5 na miaka 10 ijayo. Tunatarajia kutengeneza mpango mkakati wa miaka 15 ya chama hiki, kwamba tutakapokuwa kwenye serikali miaka 15 ijayo tunaitaka taifa liweje, lakini kama chama miaka 15 ijayo tunataka chama hiki kiweje.
Kiweje.
Kwa tunatengeneza mpango. Kwa tunaviangalia vyote hivyo. Kwa hiyo pale ambako tutaona kabisa kwamba kwa sababu maalum za kimkakati hatuna sababu ya kusema kwamba eti kila mahala tuwepo, kila siku tuwepo. No, no, no. Tutayangalia hayo. Lengo letu ni kuhakikisha kabisa kwamba haki hizi za Watanzania, kiu ya Watanzania, matumaini ya Watanzania kwenye mabadiliko, hatuyapi nafasi kuchezewa au hatuyapi nafasi ya kudorora au ya kuzorota kwa namna yoyote. Lazima tuendelee kukanyaga mafuta ili kuhakikisha kwamba tunafikia mabadiliko tuliyoyatamani Watanzania kwa muda mrefu.
Basi kwa sababu ya muda tumesogea, tunaikaribia saa 2:20 hapa na nina kibiashara zaidi iko mbele yetu. Tumezungumza mengi KM.
Ndio.
Nadhani yote tumeyamaliza.
Hatuwezi kuyamaliza. Mimi hata sijakuuliza kwa nini mimi nilikuwa navaa nyekundu alafu ukaamua kuvaa kijani leo.
Hatujamaliza.
Ulijua unamleta mtu ambaye atavaa nyekundu alafu wewe ukachagua kuvaa kijani.
Kwa nini unahusianisha rangi za
Wewe ndio unahusianisha. Mimi nimekuuliza.
Ningevaa nyeupe,
Ningekuuliza kwa nini umevaa nyeupe?
ningevaa nyeusi.
Ningekuuliza kwa nini umevaa nyeusi? Kwa sababu leo umechanganya nyeusi na kijani.
Basi kumbe majibu ya maswali yote, kila rangi ina watu wao bwana.
Ah, kweli. Hapo ndo nimekuelewa.
Kwa nini unataka kuhusianisha rangi?
Hapo kisa ndo nimekuelewa. Kila rangi na watu wao. Ya kwangu nyekundu, ya kwako kijani.
KM bwana. Kwa nini unataka kusema nini? KM Chokono. Basi tulikuwa tuna kampani nzuri sana na katibu mkuu wa chama, sijui kwa nini kawaza haya mambo. Mimi naondoka, mimi naita Kisa Daniel. Hongereni Chauma bwana. Chopa ni hatari sana.
Asante sana. Asante.
Chopa iliharibika kuna siku.
Ni uzushi tu bana. Chopa tumeimaliza. Chopa ilikaa mpaka mkutano wetu wa mwisho. Chopa ile tumeichukua Nairobi, imerudi Nairobi, na walituomba sana tusiongeze siku kwa sababu inahitaji kwenda kwenye matengenezo, na tunatarajia ndani ya siku chache zijazo tutatangaza mzunguko wa awamu ya pili wa ziara yetu.
Chopa tena.
Sisi sio tena wa magari. Nafikiri itatuchukua muda kidogo kurudi kwenye magari. Mazoea.
Huyo ndo katibu mkuu. Mimi naitwa Kisa Daniel, nikirudi ni muda wa kibiashara zaidi.
Interview.